Okay, sasa baada ya kuvuja kwa video siku ya jana na actually ilipostiwa na Mange Kimambi, which ilikuwa inaonyesha videos za Diamond akiwa na mpenzi wake huyo Rita ambaye alishia kufanya naye video kama video vixen ama video queen kwenye nyimbo yake ya My Baby. Hizo video zimesambaa kwa spidi sana na zimeleta mihemko mingi kwa pande za mashabiki, inamaanisha mashabiki wa Zuchu na mashabiki wa Diamond, lakini imeonekana kwamba ni kama skendo ambazo Diamond always amezizoea kulingana na kile huwa anachokifanyaga. Sasa ukisoma vizuri kwenye mitandao ya kijamii, Diamond kwenye Insta story yake ameposti na kutuma ujumbe wa wazi. Amesema nimeona kuna clip zinasambaa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka 2 nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka 2 sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na kusameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani. Diamond hapa anaeleza baada ya zile video kuvuja, anasema kwamba huyo mwanamke alishaachana naye zaidi ya miaka 2 iliyopita, lakini hizo clip pia zimeshutiwa 2023, ni zamani kama anavyosema, lakini anasema tayari alishaachana naye na alimueleza pia mpenzi wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano means ni Zuchu kwamba huyo mwanamke na tayari walishasameheana. Kwa hichi ambacho anakisema Diamond kuhusu huyu mwanamke the Rita ambaye alikuwa pia ni video vixen kwenye nyimbo yake ya My Babe, kwamba ni kweli hizo video ni yeye, lakini huyo mwanamke tayari ameshaachana naye. Sasa shida ni moja tu kwenye hii style ya hairstyle yake ambayo mashabiki zake wamemkumbusha kwamba hii style mbona ilikuwa ni majuzi tu, na kitu ambacho kinaumiza kwenye hizo video pia kuna familia ya Diamond ambayo tunakumbuka kama kipindi hicho wakati Diamond anafanya hivyo alikuwa na date na Zuchu na bado anaendelea kudate na Zuchu, lakini ndugu zake pia walikuwepo pale kama Queen Darleen, Edison Tons na nini na familia yake ya watu wake wa karibu, crew yake nzima. So imekuwa ni kama kuonekana wanamng'onga Zuchu kama shemeji shemeji, alafu mwisho wa siku wanajua kwamba kuna shemeji mwingine ambaye ana date na Diamond. Kupitia huu ujumbe inawezekana ni kweli ni miaka 2 sasa, lakini watu wanachozungumza ni kwamba kipindi cha miaka 2 Diamond alikuwa bado ana date na Zuchu, na huwezi kusema kwamba ndio sababu ya kusema kwamba kupitia hivyo basi ilikuwa ni mbali sana. Hapana, kwa sababu Diamond alikuwa na date na Zuchu kipindi hicho, kwa hiyo hiyo tunahesabu kama alimcheat, lakini yeye anavyosema Diamond ni kwamba ameshaomba msamaha kwamba bwana, haya mambo yaishe na nini, tusameheane na vitu kama hivyo, na hatujui kama Zuchu alikubali ama hajakubali. So kwa sasa hivi mashabiki wengi wa Zuchu wanatamani kujua reaction ya Zuchu kwa sababu Zuchu hajasema chochote tu baada ya kufuta posti zote ambazo alikuwa yuko na Diamond, alikuwa amepiga na Diamond, zile picha zake zote ambazo alikuwa amepiga na Diamond amezifuta kwenye page yake Instagram. So tunatamani pia kumsikia Zuchu reaction zake zikoje na kitu gani ambacho anatamani kusema kwenye jamii, kwa sababu unajua ma celebrate kumekuwa na skendo nyingi na Diamond amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana skendo nyingi sana. So hatujajua mapokeo ya kile ambacho kimetokea, labda Zuchu ana chochote cha kusema, labda Zuchu anajua hili before kuvuja hizi video, kwa sababu ni jambo ambalo limechukua hatamu ya watu wengi na hisia za watu wengi kama nilivyokuambia, mashabiki wa pande zote mbili, wa Zuchu na wa Diamond. Wacha tuone Zuchu atasema nini juu ya hili.